Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, kama kawaida, kabla hatujaanza kipindi chetu cha kilobuniwa na ndugu zetu wa London Darsa au Darsa la London, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awape kila mazuri, na Mwenyezi Mungu awazidishe hima ya kupenda mambo mazuri na kusambaza mambo mazuri na kutangaza mambo mazuri, na Mwenyezi Mungu awahifadhie mambo yao kama wao wanavyohifadhi mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi wenye kushiriki kwa kutoa, kwa kusikiliza, kwa kusambaza, kwa kueneza, kwa kutangaza, kwa njia hii au nyingine, kwa kuboresha haya madarasa, Mwenyezi Mungu na sisi atatupa mazuri anaowapa waja wake wazuri kwa mambo mazuri. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa huwa tuwaombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sisi tulioko kwenye hii darsa na kuna walotuhusia dua na wasotuhusia pia tuwaombeeni. Hatutopungua kitu ukimwombea mwenzako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeeni Mwenyezi Mungu, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amtatulie shida yake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wenye wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezotengana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Kadhalika wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Na sisi kifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Na wale wazee wetu waliokuwa ni sababu ya sisi kuyafanya kama haya, Mwenyezi Mungu na wao awalipe. Waliokuwa hai Mwenyezi Mungu awape umri mrefu katika taa, na waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawafutia dhambi zao na awainue daraja zao, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa letu leo ni kuzungumzia sharti, shurutul wudhu. Ni kawaida kitu chochote mpaka kile kitu kiwe kimekamilika, kuna sharti zake, ukizifuata waambiwa hichi kitu umekifanya ndivyo, na akikosekana zile sharti zake tutakwambia hichi kitu umekifanya sivyo. Au saa ingine waweza kuwa umekifanya kisiweze kusifiwa ndivyo wala sivyo, ndo pale ukasikia Waswahili kukwambia umefanya ndivyo sivyo. Lakini mara nyingi ukiwa wewe hujui mambo kama haya, hutofanya ndivyo sivyo, utafanya sivyo sivyo, kwa sababu kuna ndivyo ndivyo na sivyo sivyo na kuna ndivyo sivyo. Udhu na sharti yake mpaka uitwe ni udhu. Si kila anaye tawadha tutamwambia wewe umetawadha. Saa ingine utaona Waswahili wanamsemo kwambia ule mmekwenda kuipiga, mmekwenda kuipaka mai, au amekwenda kuipiga na makanda tu, manake ameswali sivyo sivyo. Sasa ni vipi mpaka udhu uambiwe hunu ni udhu? Kuna hizi sharti, zikipatikana udhu wako utakuwa sawa sawa. Sharuti za udhu ni 8. Mambo manane haya yakipatikana udhu wako utaitwa ni udhu. Yakikosekana haya mambo manane haufai huo udhu kuitwa udhu. Katika haya mambo manane, jambo la kwanza ni alislam. Ni lazima mwenye kutawadha awe ni Muislamu, na tumetangulia kule nyuma kuelezea Uislamu ni kitu gani. Kwa hiyo haiswihi, hautosihi ule udhu bila ya Uislamu. Na kwa nini usiswihi bila ya Uislamu? Kwa sababu udhu ni ibada, na ibada yoyote yahitaji nia, na nia kama tulivyoeleza katika darasa zilizopita ni lazima iwe ni kutokamana na mtu aliyokuwa ni Muislamu. Nia isiyokuwa Muislamu haiswihi, ila tukaelezea kuna baadhi ya matendo ambayo ni ibada lakini yaswihi bila ya nia kwa dharura. Mfano, mtu ameoa, Muislamu ameoa mwanamke wa ahlil kitab, tukiwa tutakubaliana ahlil kitabi wako, akamuoa yule ahlil kitab. Yule ahlil kitab ni lazima akipata hedhi au akipata janaba la kuundama ni lazima ajitwahirishe. Atajitwahirisha vipi na yeye si Muislamu? Na katika sharuti za kutiania ni uwe ni Muislamu. Yule amesamehewa kwa ajili ya kuwa ni halali kwa mumewe aweze kulala naye, lakini kawaida nia zote zahitaji Uislamu. Sasa udhu, lao mtu si Muislamu akitawadha hautosihi ule udhu, kwa sababu hatoweza kutiania, kwa sababu yeye si Muislamu. Sharti ya pili, at-tamyiz, yani amefika kwenye umri ambao kwamba ataitwa ni mumayyiz. Wale watoto wadogo maadamu wako udogoni hawezi kuitwa huyu mtoto ni mumayyiz. Mumayyiz yani ni mtu ambaye ni mtoto ambaye kwamba aweza kutofautisha, wana taarifa tofauti tofauti, yani wana maelezo ya kumuelezea huyo mumayyiz ni nani. Kuna watu ambiao ni man ya'rifu alkhitaba wa yarudda aljawaba, ni anaelewa ukimwambia waitwa nani akakwambia mimi naitwa Izzuddin. Sio umwambie wewe waitwa nani akwambia siendi. Bado hayawa ni mumayiz. Yani aelewa wewe wazungumza, wamwambia jambo gani na yeye wakujibu kwa mujibu wa lile wewe ulomwambia, sio anajibu kwa mujibu atakavyo yeye. Huyo bado hayawa ni mumayiz. Au man yaarifu, au tuweza kukwambia man yufarriqu baina al-tamri wal-jamri, anaweza kutofautisha hili ni kala moto na hii ni tende. Ukimwekea tende na kala moto hatukui kala moto, kwa sababu wajua hili nikilichukua litanichoma. Au ni man yakulu wahda wa yashrabu wahda wa yastanji wahda, yuwala peke yake, yuwanywa peke yake, na yuweza kwenda choni na akajisafisha peke yake. Hahitaji, sio ameingia choni ma nimemaliza au bab nimemaliza. Na hapa itakuwa ni suala la mtoto akimuita babake ameingia choni, ba nimemaliza, ndo nisafishe. Baba, he, kuanzia lini? La, kuanzia leo anza. Kwani wamewekewa wanawake tu ndo kazi yao kusafisha watoto wadogo? Hata sisi wanaume twafaa, hata sisi mababa twafaa. Kwa hiyo mtoto ikiwa ataweza kula peke yake, sio maa nilishe. Kuna mama nilishe, hata mimi naweza kumwambia mamangu nilishe, lakini huku haiambiwi mamangu yanilisha kwamba mimi siwezi kula peke yangu, yanilisha na kimapenzi. Kuna kumlisha kwa ajili ya haja kwamba yeye hawezi kula mpaka alishwe, na kuna kumlisha kwa ajili ya mahitajio, hawezi kula mwenyewe mpaka alishwe. Sasa yule mtoto ambaye kwamba yuwaweza kula peke yake, yuwaweza kunwa peke yake, na yuwaweza kwenda choni peke yake na akajisafisha peke yake, huyu pia anaitwa ni mumayiz. Wengine wakasema man yufarriqu baina yaminihi wa shimalihi, aweza kutofautisha. Ukimuuliza wa kulia ni upi, sio anyoshe huu wa kushoto. Kulia ni upi, atanyosha ule wa kulia. Kushoto ni upi, atanyosha ule wa kushoto. Sasa anayeweza kutofautisha baina kulia ni wapi, left and right au right and left, aweza kukwambia hii ni right, hii ni left, huyo pia ataitwa ni mumayiz. Kwa hiyo ni lazima yule mtoto, yule mumayiz, yule mwenye kutawadha awe amefika katika umri wa kuweza kutofautisha. Na hapa pia tuelezee kwa nini tukasema namna hiyo, kwa sababu ikiwa haelewi chochote hatoelewa ule udhu. Lakini ikiwa sasa aweza kula peke yake, aweza kunwa peke yake, aweza kujisafisha peke yake akaenda choni, aweza kujiogesha peke yake akaenda choni, huyo hata ukimwambia atawadha atajua wewe umemwambia afanye kitu gani. Sharti ya nne, sharti ya tatu Ya kwanza tumesema ni Uislamu, ya pili ni atamyizi. Sharti ya tatu annaqau anil haidhi wan nifas, ni kuwa yule mwenye kutawadha awe hana hedhi, hana nifasi, kwa sababu mwenye hedhi na nifasi udhu atakufanyia kitu gani? Lakini wamefanya istithnai baadhi ya wanazuoni udhu kwa ajili ya kulala, kwa sababu ni sunna ukilala utawadhe. Udhu kwa ajili ya kulala aweza kutawadha. Wengine wakasema la, hashiki udhu hata akitaka kulala, lakini ni uzuri pia atawadhe, kwa sababu wako wengine wamesema yafaa. Namaanisha mwanamke akiwa kwenye hedhi, mwanamke akiwa kwenye nifasi, hawezi kusema mimi nataka nitawadhe kwa ajili ya kuleta adhkari, we leta tu. Na hapa napenda kuwatanabahisha mamama zangu, mabinti zangu, maukhti zangu, mwanamke akiwa kwenye hedhi na nifasi hasomi Qur'ani kama Qur'ani, lakini yuwaweza kusoma Qur'ani kama adhkari, kama uradi, kama dua. Mathalan, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Hizi ni dua. Mathalan, rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin, rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, rabbi inni massani adh-dhurru wa anta arhamur rahimin. Hizi zote ni aya, lakini zimekuja kwa siaki ya dua, sentence ya dua, waweza kuzisoma kama ni dua. Kadhalika kuna mama zetu, kuna maukhti zetu, kuna mabinti zetu wamezoea kusoma ile adhkaru sabah wal masaa, nyiradi, uradi za asubuhi na za usiku. Katika zile nyiradi kuna Ayatul Kursi, kuna Suratul Fatiha, kuna qul huwallahu ahad, kuna qul a'udhu birabbil falaq, kuna qul a'udhu birabbin nas. Kama hizo afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un, fata'ala Allahu al-malikul haqqu la ilaha illa fata'ala Allahu al-malikul haqqu la ilaha illa, mbona imenitoka? Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un, fata'ala Allahu al-malikul haqqu la ilaha illa hu, mbona imenitoka? Naam, naam.
تجعل بالقرآن، ولا تجعل بالقرآن.
Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un, fata'ala Allahu al-malikul haqqu la ilaha, imenitoka hii aya. Fata'ala Allahu al-malikul haqqu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun walahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun, yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Hizi utakuta zote, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an. Muona hizi zote ni dua. Tena hii ni lau anzalna mpaka mwisho wake. Imethibiti mwenye kuisoma akashika kichwa, kichwa hakimuumi siku ile. Ukisoma hii ukashika kichwa, kichwa hakikuumi, kuanzia lau anzalna mpaka mwisho wake wa suratul Hashri. Ukiona tabia kushikwa sana na kichwa, ishikilie dua kama hii. Hizi ni aya za Qur'ani, lakini zasomwa kama dua. Kwa hiyo mwanamke akiwa kwenye hedhi aweza kuzisoma, aweza kusoma hii. Kadhalika tumezoea katika kusoma hizi dua uradi wa asubuhi, kisha kuna kusoma ya suratu Yasin, kuna kusoma idha waqa'atil waqi'a, kuna kusoma tabarakalladhi biyadihi almulku. Hizi waweza kuzisoma sika wasoma ni Qur'ani, lakini husomi kwamba ni Qur'ani, wasoma kwamba ni adhkari. Hazina neno mwanamke akiwa kwenye hedhi au akiwa kwenye nifasi. Kadhalika mwanamke aweza kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwanamke aweza kumtaja Mwenyezi Mungu, mathalan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, aweza kuzileta hata akiwa kwenye hedhi, haina neno. Hafai kusoma Qur'ani biqasdi alqur'ani, kwa kukusudia mimi nasoma Qur'ani. Kwa hiyo sharti ya tatu annaqa'u anil haidhi wan nifas, awe amesafika na hedhi, yani hako kwenye hedhi, hako kwenye nifasi.
Kadhalika sharti ya nne, naqaul a'dha'i amma yamna'u usul alma'i ila albashara, kusafika vile viungo na kila kitu ambacho kwamba kitakataza maji yasifike katika ngozi. Hii yaitwa bashara, ngozi. Sasa iwe ngozi yako, manake chenye kuoshwa katika udhu ni uso. Uso uwe hakuna kitu chochote. Mathalan ukipaka Vaseline, Vaseline yakataza maji kufika. Mathalan umechezea smiti, umechezea chokaa, yakataza. Sijui sasa lipstick, sijui. Je, ukipaka lipstick maji yafika kwenye ugozi? Ukipaka zile shadow, sijui mwaitaje wenyewe wanawake muna majina, eyeliner, sijui highline, sijui manake wanawake siku hizi wamekuwa foundation. Ile foundation ukamwona mtu uso umekuwa mweupe, lakini ukimfanya hivi kwa bahati mbaya umedhihiri, kumbe ndani mweusi. Na masikitiko hawaelewi wanawake kwamba zile rangi nyingi wazipigazo hasa zikiwa feki, ukimwona mtu amepigwa picha amekutokea utafikiri ni jini ule alfajiri. Law ittala'ta alaiha la wallaita minha firaran wala mulita minha ru'ba. Lau akakushtukia usingizini, ukishtukia namna hii ukamwona, waweza kupata kibabaiko ukaona umeona shetani au umeona jini. Maji rangi tele tele, ukamwona mtu amepaka marangi hazikubakia za ulimwenguni. La, tosheka na uzuri uliopewa na Mola wako. Ala kulli hal, wanawake ni lazima muwe makini, muulizie vile vitu mvipakavo havikatazi maji kufika kwenye ugozi wako. Isiwe kwamba zitakukataza ukaenda ukatawadha, wewe waona umetawadha, kumbe maji yanateleza hayafiki kwenye ugozi. Kwa hiyo sharti ya nne, naqaul adha, ni kuepuka, ni kusafika. Naqa ni kusafika viungo, amma na kila kitu ambacho kwamba yamnau, chakataza hicho kitu, usulal mai, kuweza kufikia maji, ila albasharati, kwenye ugozi. Jasho halikatazi. Kwa hiyo mafuta ya mgando, Vaseline hizi yakataza. Kadhalika sharti ya tano, an la yakuna ala aludhi ma yughayyiru alma. Hii ni nyingine, ni uhakikishe kwenye kiungo chako hakuna kitu ambacho kwamba yale maji yakifika yatayabadilisha. Kusiwe na mafuta, yani kuna watu paka mafuta mazito au perfume amejipiga, mujarradi yeye yuwaosha yale maji, kumbe yametangamana na perfume, yale maji yamekuwa yana harufu nzuri, wewe waona ya kusafisha, kumbe maji yenyewe si tahur, ni tahir, ni maji ni tahara, lakini hayawezi kukutahirisha wewe, kwa sababu maji ni aina nne. Kuna maun tahurun, maji yenyewe ni tahara na yaweza kukutahirisha. Kuna na maji ambayo kwamba ni maun tahirun, yenyewe ni tahara, hayawezi kukutahirisha, ima ni mustamal au ni maji yaliyobadilika moja katika sifa zake tatu kwa kitu tahara. Kisha kuna maun mustamal, ni maji yaliyotumika katika kuondoshea hadathi au kusafishia najisi. Kisha kuna na maun mutanajisun, au waweza kufanya vigawanyo ni vitatu, ma yalionajisika. Sasa maji ni wewe ulipoya uteka ni mferejini ni sawa, umetia mferejini ni sawa, lakini haya maji kumbe wewe una perfume kwenye mwili wako, yameweza kubadilisha yale maji, yakayafanya yale maji yana harufu mzuri, badala yale maji yawe ni kwa yamebakia kwa jina la maji, lakini yamekuwa ni maji yametangamana na harufu nzuri au kitu chochote ambacho kwamba yamebadilisha. Ndio tukasema alla yakuna, kusipatikane, kusiweko, ala aludhi, juu ya kiungo chako, ma yughayiru alma, chenye kuweza kubadilisha maji. Ya sita, asema sharti ya sita, alilmu bifardhiyatihi, ni muhimu kujua. Alilmu ni kujua, bifardhiyatihi, kwa faradhi za udhu, yani kwa maana ni kuwa na itikadi kwamba hizi faradhi za udhu, furudhul wudhu, zile faradhi za udhu nazo ni nia, kuosha uso, Kuosha mikono miwili mpaka kwenye viwi, kupangusa kichwa, kuosha miguu miwili mpaka kwenye macho ya miguu, kadhalika atartib na kufuatanisha. Hizi ndo faradhi za udhu. Ni kuzijua hizi faradhi. Ya saba, alla ya'taqida fardhan, hufai kuitakidi faradhi maalumu. Na hapa napenda watu wanifahamu. Tumesema faradhi za udhu ni ngapi? Sita. Ya kwanza nia, ya pili ni kuosha uso, ya tatu ni kuosha mikono mpaka kwenye viwi vya mikono, ya nne ni kupangusa kichwa, ya tano ni kuosha miguu miwili mpaka kwenye macho ya miguu, ya sita ni kufuatanisha. Hizi sita usitakidi faradhi moja katika hizi maalumu ukasema fulani si faradhi, ni sunna. Mathalan, saa ingine mtu aweza kusema katika zile faradhi za udhu kuna moja si lazima, ni sunna. Ipi? Hukuiainisha, haina neno. Itakuwa ni kama mfano ule bwana alonena, kuna baadhi ya watu hawana akili, kuna baadhi ya mawaziri au kuna baadhi ya wabunge au kuna baadhi ya mashehe. Akasema baadhi ya mashehe hawana akili, wewe uwe mkali, wewe tutukana. Sijasema wewe, baadhi, pengine wewe humo. Sasa mimi nimesema baadhi ya nguzo za baadhi ya faradhi za udhu ni sunna. Ipi? Lakini hukuisema, haina neno. Saa ingine akaitakidi kwamba nguzo zote za udhu, furudhul udhu kulluha sunna, hapa haiswihi. Sema hakuna faradhi bana, zote ni sunna, hapa haiswihi. Na saa ingine usema ziko nyingine ni faradhi, nyingine ni sunna, lakini huyu kuna tofauti. Ikiwa ni mtu msomi educated, itadhuru kwa baadhi ya wanazuoni, ikiwa si educated haidhuru. Lakini almuhimu ni usiitakidi faradhi maalumu ukasema nguzo fulani si faradhi, ni sunna. Ya nane, almau tahur, yale maji yawe ni tahara. Lazima tahurun, yani yenyewe ni tahara yenyewe dhati yake, na yaweza kutahirisha kitu kingine. Na maji tahara, mau tahur, maji ambayo kwamba yenyewe ni tahara na yaweza kutahirisha, ni kama alivyosema mwenye matni ya Abi Shujaa, kullu ma nabaa kullu ma nazala minas samai, ni kila maji yaliyoteremka kutoka mbinguni, au nabaa min al-ardhi, au yametoka ardhini, ala ayi sifatin kanat, iwe ni kwa sifa yoyote, bora ni vile vile maji yoyote yanayotoka kwenye ardhi au yanateremka mbinguni. Manake mbinguni huteremka maji ya mvua ya kawaida, kuna na mau thalaji, maji ya barafu, kuna na maul baradi, kuna maji mengine hushuka kutoka mbinguni ni maji yakafika chini ni maji. Kuna mengine hutoka kule ni maji yakifika ardhini ni barafu. Kuna mengine hutoka kule ni barafu yakifika ardhini yakawa ni maji. Yote haya hufaa, bora yawe yatabakia ala asli khilqatihi, kwa lile umbo lake lililoumbiwa. Au maji ya chemchemu yanayotoka ardhini, maji ya bahari, maji ya kisima, maji ya mto, maji ya lake, maziwa, hayana neno. Sasa haya maji, kuna maji yaitwa katika fikihi almaul mutlaq, maji mutlaq. Nini maji mutlaq? Yani maji yako aina mbili. Kuna maji ambayo kwamba lam yataqayyad biqaidin lazim, maji hayana sifa maalumu, sifa ile imeshifungamana na maji tu. Kwa mfano maji ya dafu, haya ni maji lakini yana sifa yalazimiana nayo haya maji. Maji yale yale ya dafu ukiatia kwenye glasi utaita maji gani? Ya dafu. Ukiatia kwenye kikombe ni maji ya dafu. Ukiatia kwenye chupa ni maji ya dafu. Ukiatia yakitoka mferejini ukianwa, mbona utoka maji ya dafu? Yaani yale maji hayabadiliki jina kwa kubadilika mazingira, kwa kubadilika situation. Pale yatakapokwenda yatabaki jina lile lile. Lakini kuna maji yana sifa, lakini sifa kama hii yaitwa katika fikihi qaidun munfak.
Sifa yenye kuepukana nayo. Ukiatia kwenye ndoo, mathalan maji ya mfereji umeyakinga kwenye ndoo, utamwambia mtu nilete yale maji ndooni. Yale yale maji ya kwenye ndoo ukiatia kwenye buli, utamwambia mtu niletee maji yaliyoko bulini. Yale maji ya bulini ukiatia kwenye chupa, utamwambia niletee mtu maji yaliyoko chupani. Yale yale maji yaliyoko chupa ukiatia kwenye kikombe, utamwambia niletee mtu. Umeona zile sifa ikitoka kwenye kile kitu ambacho kwamba kikiitwa nacho yabadilika. Lakini maji ya dafu hayabadiliki. Yakiwa kwenye maji ya ukwaju, maji ya ndimu, tabaki nipe ile juisi ya ndimu. Hata ikiwa kwenye mfereji juisi ya ndimu, hata ikiwa kwenye bafi juisi ya ndimu, hata ikiwa kwenye sahani juisi ya ndimu, ikiwa kwenye chupa juisi ya ndimu, ikiwa kwenye kikombe juisi ya ndimu, ikiwa kwenye bakuli juisi ya ndimu. Umeona, hii ni qaidun lazim. Nini maana qaidun lazim? Sifa ambayo kwamba yalazimiana na yale maji, haibadiliki ile sifa kwa kubadilika maeneo yatakayokuwa maji. Kuna na qaidun munfak, sifa yenye kuatana nayo ile yale maji, yani yabadilika ile sifa kwa kubadilika mazingira yaliyokuwa kwenye maji. Maji kama yale yakiwa kwenye kikombe yaitwa maji ya kikombeni, yakiwa kwenye chupa. Sasa haya ndo maji yenye kubadilika kwa kubadilika maeneo ndo huitwa almaul mutlaq, maji mutlaq. Haya ndio maji yafaa kujitahirisha nayo. Itabaki suala, maji ya baharini, maji ya baharini ukiatia kwenye chupa ni maji ya baharini, ukiatia kwenye glasi ni maji ya baharini. Lakini la, haya huitwa ni maji mutlaq kwa sababu kuanzia kule kwa baharini bado ni maji mutlaq. Lakini maji ya nazi, maji ya dafu, kuanzia iliyokuwa kwenye nazi si maji mutlaq. Sasa sifa kama hii ilofungamana na maji ya bahari ni kwamba ukifungua mfereji maji chumvi, kama hapa Mombasa sasa kuna mitaa afadhali maji ya baharini chumvi yake ni kidogo kuliko maji ya kisima hicho. Sasa je, ile ni qaidun munfakun au ni qaidun lazim? Tutakwambia ile ni qaidun munfak, kwa sababu yenyewe yalipokuwa pale kwenye kisima ni ya chumvi, lakini ni maji yenyewe yana chumvi, lakini si maji yametiwa chumvi. Kinyume na maji uliyoyatia chumvi, ukiyapeleka popote, ambia nipe hayo maji niliyoyatia chumvi, nipe hayo maji niliyoyatia chumvi, nipe hayo maji yaliyokuwa kwenye chupa nimeyatia chumvi, nipe hayo maji yaliyokuwa kwenye kikombe nimeyatia, ni wewe. Lakini yale maji ya chumvi yale ni mau mutlaq kuanzia pale iliyokuwepo. Kwa hiyo hizi ndio sharuti ambazo kwamba zatakiwa mtu mwenye kutawadha mpaka udhu wake usihi zipatikane. Sharti ya nane, walmau tahur, maji yawe tahara, nao tumeelezea. Sasa wenye kutawadha kuna watu aina mbili, kuna watu aina mbili. Sawa ni kutawadha, hii sana yaja kwenye kutawadha. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia ni watu wa kawaida, yani mikojo hupata kikawaida, damu yake ya hedhi huipata kikawaida. Na kuna watu Mungu amewapa mitihani, saa zote utakuwa na mikojo. Sasa kuna wenye kutokuwa na mikojo saa zote, huyu huitwa salisul baul, yani ni mtu salis, saa zote yeye ni mwenye kutokuwa na mikojo saa zote. Kuna na mtu huitwa mustahadha, yani yupata damu ya istihadha, damu ya ugonjwa. Akiwa ni damu ya hedhi huitwa haidhun, akiwa damu si ya hedhi huitwa damu ya istihadha. Damu ya istihadha ni damu iliyokosa sharuti za hedhi, ambayo ina taarifa fupi kwenye Zubada wa kwambia in abara al-akthara wastadama famustahadhatun hawat aksama. Damu ya hedhi ni lazima isipungue 24 hours na isizidi 15 days. Damu ya hedhi haifai kutoka less than 24 hours na haifai kuzidi more than 15 days. Damu yoyote ikitoka less than, chini ikapungua masaa 24, na haya masaa 24 wengine wamezungumza kwamba masaa 24 kwa muda wa hedhi. Hedhi yatakuwa siku ngapi? Yaumun wa laila, ima uchache ni one day, kawaida 6 or 7, siku 6 au siku 7, na wingi ni 15 days, siku 15. Yani ile hedhi tukiiangalia Majumui masaa yalokuwa wewe ukipata hedhi kwa 15 days ilikuwa ni masaa mangapi? Ukasema 23 hours mathalan. Hesabu wewe mwenyewe kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 15, ukasema leo, jana nilipata kama 1 hour, siku ya pili nikapata kama 3 hours, siku ya tatu nikapata kama 4 hours, siku ya nne nikapata half an hour, siku ya tano nikapata 1 hour. Ukahesabu yale masaa kwa 15 days yakawa ni 23 hours. Tutakwambia hiyo si hedhi, hiyo ni istihadha. Au umeipata hedhi wewe kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 18, wewe hutokwa na hedhi tu, tutakwambia 15 days za hedhi, 3 days si hedhi. Sasa huyu ambaye kwamba damu siyo ya hedhi, huyu yuaitwa mustahadha. Sasa ni sharti kwa yule mwenye tabia kila kikaa mkojo humtoka toka, au saa zote hutokwa na riahi, hutokwa na upepo, hushuta saa zote, hushartiza pamoja na ya haya mambo sharti 8 tulioelezea, almuwalat, lazima akitawadha aswali, hafai kutawadha akakaa. Wadukhulu alwaqti, na hafai kutawadha ila baada ya wakati umefanya nini? Umeingia. Yani ahakikishe wakati umeingia, atawadhe. Akimaliza kutawadha immediately ni kujishughulisha na kuswali. Lakini akatawadha, baada ya kumaliza kutawadha akakaa kutia story, mkojo wote utakao kutoka utakuwa umemnajisisha. Lakini akitawadha, baada ya kutawadha, ile time yeye watawadha, mimi natawadha na huku mikojo yanitoka, haina neno, utasamehewa. Mimi natawadha mikojo hunitoka, nitafanya nini? Wewe waambiwa uende choni, ujisafishe, uvae ile hafadha, kama ni Pampers, kama ni Always, kile ambacho kwamba waona wewe kita kuprotect na ile mikojo isiingie kwenye nguo. Ile time wewe watawadha mpaka kuswali, ile mikojo ile kutoka, ile damu ile kutoka, wasamehewa kuendelea nayo. Lakini kabla kutawadha ni lazima ujisafishe, uweke ile Pampers, uweke kama ni Always, uvae hafadha, ndio utawadhe uende kuswali. Sawa ni damu ya istihadha, sawa ni mikojo ama riahi la, ama kutokuwa na mashuzi saa zote, hatukwambiwe vaa Pampers wala vaa nini. Hizi ndio sharuti tulozielezea ambazo kwamba zahitaji wenye kutawadha. Ukimaliza kutawadha, kuna kitu ambacho kwamba ni muhimu, ni dua yatakiwa uilete baada ya kutawadha. Na dua kama hii utasema ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Mwanzo utaleta hii shahada, kisha ndo utasema allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina waj'alni min ibadika salihin. Ni sunna kwa kila mwenye kutawadha. Na hapa baada ya kutawadha ni sunna uwekelee kibla na uinue mikono, na sunna kuinua mikono katika baada ya kutawadha si namna hii hivi. Inua. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiinua mikono baada ya kutawadha, hata yura bayadha ibtihi, mpaka lau angekuwa hana nguo angeweza kuonekana weupe wa kwapa zake. Katika miujiza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hana kwapa nyeusi wala makalio meusi. Mara nyingi utaweza kukuta mtu mweupe, lakini ajabu makwapa hayapigwi na jua, lakini hayawi meupe kama sehemu nyingine. Utakuta sehemu za kifua hizi mtu nikiwa ni mweupe huku mweupe zaidi, lakini kwapa zake hazifanani na hapa kifuani, bali kifua kitakuwa ni cheupe zaidi kushinda kwapa zake, ila Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ukimaliza kutawadha utaleta utayanena maneno kama haya na yasema kwa taratibu ili mtu aweze kuweza kuyahifadhi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina waj'alni min ibadika salihin. Kisha utasoma inna anzalnahu fi lailatil qadri. Utasoma inna anzalnahu fi lailatil qadri mara tatu kwa ukamilifu. Na hii zimepokewa hadithi tofauti tofauti. Moja ni hadithi aliyoipokea Uqbata bin Amir, asema kanat alaina riayatul ibl, nilikuwa nikitunga ngamia, tulikuwa yani tuna tabia ya kutunga ngamia. Fajaat naubati, ikaja shifti yangu, dori yangu, zamu yangu. Farawahtuha biashiyin, nikawapeleka wakati wa jioni. Faadraktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'iman yuhaddithu an-nasa, nikampata Mtume sallallahu alaihi wasallam yazungumza na watu. Faadraktu min qawlihi, nikakuta katika mazungumzo alikuwa akiyazungumza akiyanena haya Mtume, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yatawadhau, atatawadha, fayuhsinu wudhuahu, akatawadha uzuri, thumma yaqumu fayusalli rak'ataini, kisha akasimama baada ya kutawadha akaswali raka mbili, muqbilun alayhima biqalbihi wa wajhihi, mwenye kuekelea katika ile swala yake kwa uso wake na moyo wake, illa wajabat lahu aljanna, illa yani amelazimiwa kuingia peponi, ni sababu ya kuweza wewe kuingia peponi. Na katika hadithi nyingine, hii hadithi hii nisema qala faqultu ma ajwada hadhihi, ni nzuri sana hii. Fa idha qailun baina yaday yaqulu, kitahamaka kuna mtu huko mbele yangu asema allati qablaha ajwad, basi ile kwa kabla hini ni nzuri zaidi, wewe hukusikia ilozungumzwa hapa. Fanadhartu fa idha Umar, nikitamaka ni Sayyidina Umar. Qala inni qad ra'aytuka ji'ta anifan, mimi nimekuona umekuja hivi muda kidogo. Haya, tuelezee Mtume amezungumza nini kabla hini? Asema qala ma minkum min ahadin, hakuna mtu yoyote katika nyinyi, yatawadhau, atatawadha, fayublighu, akaubalighisha akaufikisha ule udhu namna itakiwavyo, thumma fayusbighu alwudhu'a, akaeneza udhu, yani akatawadha kwa makini, sio kuipakapaka maji haraka haraka. Thumma yakulu, kisha atasema, akawa atanena ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, illa futihat lahu abwabul jannati thamania, ila faida yake atafunguliwa milango ya pepo iliyokuwa minane. Yadkhulu min ayyiha shaa, aambiwe haya, wataka kuingia mlango gani we? Yani kila mwenye kutawadha akimaliza akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ila natija faida, utaambiwa milango ya pepo minane utataguzishwa wewe, wataka kuingia upi? Na katika hadithi nyingine iliyopokewa na Sayyidina Umar bin al-Khattab asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man tawadhaa, mwenye kutawadha, fa ahsana alwudhu'a, akatawadha vizuri, thumma qala, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirina, mpaka mwisho, waj'alni min ibadika salihin, futihat lahu thamaniyatu abwabil janna yadkhulu min ayyiha shaa, atafunguliwa milango minane ya pepo, utaguzwe wewe, wataka kuingia upi? Hadithi ameipokea Tirmidhi. Na ile wajua hizi riwaya zimekuja tofauti tofauti. Kuna riwaya ya ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Pia ni riwaya allahumma ja'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirina waj'alni min ibadika salihin, pia ni riwaya. Sasa kukusanywa tukaziweka pamoja, ndio pale tukaisema ile riwaya ya kwanza. Ni kama wewe saa ingine wapika mtele na mtuzi kando, mtuzi ukautia Iliki, ukautia mdalasini, ukautia bizari nyembamba, saa nyingine ukaamua kutangamanisha ukafanya pilau. Ni ile ile ulikuwa ukipika hichi kivyake, pengine nyama ya kuchoma kivyake, na hizi spices kivyake, na wali kivyake, lakini kisha ukamix. Ama kusoma suratu Al-Qadri, yani inna anzalnahu fi lailatul qadri mara tatu, hii imepokewa na Dailami an Anas radhiyallahu anhu asema, man qaraa fi ithri wudhuihi, mwenye kusoma baada ya kutawadha, inna anzalnahu fi lailatul qadri maratan wahida kana min as-siddiqina, atapewa thawabu huyu, atakuwa katika wale waliosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa man yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina. Au utapata cheo hichi kwa kusoma inna anzalnahu mara moja baada ya kila udhu. Na ukisoma mara pili, kutiba fi diwani shuhada, utaandikwa katika vitabu vya wewe katika washuhadai, ni mashahidi. Wa man qaraa thalatha hasharahu Allahu mahshara al-anbiya. Ukisoma mara tatu kila baada udhu utafufuliwa na mitume, pata daraja hiyo ya kufufuliwa mitume. Na ni uzuri usizungumze wakati wa udhu, haitakiwi kuzungumza wakati wa udhu kabisa. Na kuna baadhi ya athari zimethibiti kwamba mwenye kutawadha asizungumze. Ukatawadha. Na jana na darasa lililopita tuliwahi kuzungumzia kwamba moja katika jambo ambalo kwamba halitakiwi mwenye kutawadha ni kuzungumza. Hata salamu alaikum ni sunna kumsalimia mwenzako, ni lazima kuirudisha salamu ya mwenzako. Yani mtu akwambia salamu alaikum, ni lazima urudishe. Ukikataa utapata madhambi, ukidharau utapata madhambi. Sitaki salamu yako. Sawa, si mimi nilokuambia, si mimi nilotaka kusalimia, ni Uislamu umetaka mimi nikusalimie. Wewe hutaki, ukamwambia Mtume mimi sitaki maelezo yako. Ni makosa sana mtu akakusalimia hata kama una vita na yeye ukamwambia sitaki salamu yako. Ni makosa sana, ni madhambi mabaya sana, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, riwaya nyingine sittun. Haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni sita. Ya kwanza raddu salam, ni kurudisha salamu. Ni jukumu la Muislamu yule Muislamu ukisalimiwa umregeshee salamu. Angalia, kumpigia salamu mwenzako ni sunna, kumjibu mwenzako salamu ni lazima. Na kawaida siku zote jambo la faradhi lina thawabu zaidi kuliko jambo la sunna, ila kuna mambo ya sunna yana thawabu zaidi kuliko faradhi. Moja ni hili, kumsalimia mtu ni sunna, lakini thawabu zake ni nyingi kuliko kujibu. Yani anayeanza salamu ameanza sunna, anayejibu amefanya jambo la faradhi, lakini anayejibu thawabu zake ni kidogo kuliko huyo alioanza. Na ndio katika hadithi Mtume swalla sallam akasema, wa khairuhuma man yabda'u akhahu bisalam, wabora katika wenye kusalimiana ni yule atakayeanza kusema salamu alaikum. Ina maana hata wewe baba ukiambia watoto wako salamu alaikum, ujue thawabu ni zaidi. Mume ukimwambia mkeo, manake sisi tumezoea mke amsalimie mume, la, mume pia aweza kumsalimia mke yoyote. Ustadhi asalimiwe na wanafunzi, la, ustadhi asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii salamu ina adabu katika Uislamu. Salamu ina adabu, na insha Allah taala hili ni darasa refu, adabu za salamu, faida ya salamu, namna ya kusalimiana, umuhimu wa salamu. Lakini tutakalo kulielezea ni kuwa kumjibu mtu salamu ni lazima, si khiari yako. Lakini ukiwa watawadha hujibu salamu, ikiwa waadhini hujibu salamu, ukiwa choni hujibu salamu. Yani wewe ndo waadhini. Ukiwa kwenye kusikiliza khutba, mtu ameingia amesalimia, hamumjibu, kwa sababu hatakiwi. Sisi tutakiwa sasa hivi tuwe concentration yetu kusikiliza khutba. Amepiga salamu, mwateni, kwa sababu amefanya jambo la makosa. Kuna mahala humpigii mtu salamu, ukimwona tawadha usimsalimie. Sio umeingia watu tawadha, salamu alaikum. Utaona mimi saa nyingine msikitini watu, mimi natawadha, Sheikh Izzuddin salamu alaikum, mimi simjibu mtu. Sheikh, nimekusalimia bwana, hukunijibu.
Mimi nikimaliza namwendea wa alaikum salam, mbona kunijibu bwana? Mwambie bwana, ukitawadha si sunna kujibu salamu. Yatakiwa mimi wewe si sunna kunisalimia mimi ikiwa natawadha. Ngoja mimi nimalize ndo nisalimie. Na ukinisalimia huna madhambi, lakini mimi sitakiwi nikate ule udhu. Natakiwa mimi niendelee na ule udhu mpaka nimalize ile salamu, ndio na mimi niijibu ile salamu. Kwa hiyo ni makosa kukataa kujibu salamu. Yoyote anayekataa kujibu salamu yuwapata madhambi, na ukidharau ukasema mimi sina haja ya salamu yako, ujue ni hatari ya kuwa wewe umedharau moja katika shiari ya Kiislamu, moja katika tangafu za Kiislamu. Na kitu ambacho kwamba siku hizi kimekosekana, salamu imekuwa yaangaliwa, hawa nkina nani, hawa nkina nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia sallim ala man ta'rif wa man la ta'rif, msalimie umjuae na usiyomjua. We toa tu salamu, pengine si Muislamu, we toa tu salamu, haina neno, madamu husnu dhani yako ni afadhali kumdhania so kwa Muislamu ni Muislamu kuliko kumdhania Muislamu si Muislamu. Si makosa, si madhambi, si vibaya aso kwa Muislamu ukamdhania ni Muislamu, lakini ni makosa, ni vibaya, si uzuri alo kwa Muislamu kana mbona huyo kaa kikafiri kafiri. We mwatie Mungu ndo atahukumu. We umemwona mtu atana marasta, salamu alaikum, oh I'm sorry I'm not Muslim, sawa basi huna madhambi. Lakini umemwona mtu haya, yeye akakujibu wa alaikum salam, we mwenyewe utaona haya sorry I don't know you are a Muslim, you are a Muslim, oh sorry. Haya nini uone sorry sorry sorry, mpigie salamu. Umemwona mwanamke ukimwona angalia Kiislamu, lakini mbona amevaa topu na jinzi nde hata shuga, salamu alaikum, sorry madam I am not a Muslim, hukupata lolote. Lakini umemwona na top, amevaa top, amevaa na short, yuatembea mwenyewe, manyele wazi, kitovu wazi, miguu wazi mpaka mapajani. Hi madam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, salamu alaikum. Ah, sorry madam, I don't know, you don't look like a Muslim. Kwa sasa Muislamu atakuwa atakamuona msikiti hapa, wewe msalimie, kisha hukumu yake mwatie mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni uzuri tupigiane salamu, na ni uzuri wakati wa kutawadha tuwe concentration yetu ni iko kwenye udhu. Hapa nataka niwagusie masala ndugu zangu. Anayefaulu kwenye udhu hufaulu kwenye swala. Chukua, take my word, tukua hili neno langu. Ukiwa successful kwenye kutawadha, ukisuccessful kwenye kutawadha, ukifaulu katika kutawadha, utafaulu katika swala. Ukitawadha huku watawadha huku story story, utazungumza story story ndani ya swala, moyo wako utazungumza. Kwa hiyo wakati wa kutawadha ni uzuri tuwe na feelings zetu zote, hisia zote, akili yetu yote tumeiweka kwenye udhu, kwamba mimi najitahirisha kwa ajili nenda kusimama mbele ya Allah jalla jalaluhu wa ta'ala ta'adhamatu. Lakini ukitawadha huku afikiria, mara uangalia mobile, mara uangalia hichi, mara msikiliza huyu, mara na ajabu yeo wanaume misikitini utakuta kutawadha mpaka watie story za mipira. Jana ona bwana tuwafunga saba bwana, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ni story za mipira mpaka misikitini. Sasa siku hizi si story za mipira tena, za kipindi. Jana umemwona sijui Fereha, sijui Fedheha, sijui Sultana, sijui mwingine Hurem, sijui mwingine sijui aitwa nani, Ronika, sijui majina, la haula wala quwwata illa. Wao wenyewe hawaingii misikitini, nyinyi mmekuwa wote nyinyi misikitini. Muona Ronaldo sio? Ronaldo na msikitini wapi na mnamuona Sayyidina Abubakar, muona Sayyidina Umar. Watu hawaingii misikitini, nyinyi mwaingiza kinguvu. Sasa watu wengi hufeli katika swala kwa kuwa walifeli katika udhu. Na ni uzuri kabla ya kutawadha ulete pia dua hii, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun, ili utawadhe makini. Na wale wenye wasiwasi, uzuri atukue maji ajinyuzize nguo, asije kasema Hii nguo imeingiwa tatuko, sijui wa mikojo, sijui a jua tatuko umeitia we mwenyewe ile nguo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.